Bali karibu katika kipindi kingine. Leo tunaenda kujifunza kuhusiana na Java Datatype, Java Operators, Java Strings, Numbers and Strings in Java. Kaa nyuma ya mabega yangu kuangalia ni kipi tunaenda kujifunza siku ya leo. Katika somo lililopita tulijifunza kuhusiana na variables na vitu vingine. Leo tunaenda kujifunza kuhusiana na Java data types. Tuna kipengele kinaitwa Java data types. Na kama unakumbuka katika somo lililopita tulijifunza kwamba variable ni lazima iwe na data type fulani. Hicho ndio kitu ambacho tulijifunza kwenye somo lililopita. Tukawa tumeandika syntax ya variables, tukasema syntax ya variables cha kwanza inaanza na type, aina ya data unayotaka kuhifadhi. Kitu kinachofuata itafuata variable name, ndio inafuata value na terminate. Ndivyo tujifunza hivyo mara ya kwanza. Ngoja nitengeneze hapa class nyingine ili tuweze kuendelea vizuri. Kuja kwenye package yangu hapa, kuna class zingine lakini mimi nitatengeneza nyingine. Data type tutorial. Tabonyeza finish. Kuhusiana hapa tulikuwa tumeshaelezana kwenye kipindi kilichoisha. Nitakuja hapa moja kwa moja ndani ya class yangu hapa. Hakikisha unaandika kodi zako katikati ya mabano, bano la hili la kwanza, bano la kwanza hili na hili hapa. Hakikisha unaandika kodi zako hapa katikati. Kwa nitakuja hapa katikati nitatengeneza main method kama tulivyoelekezana kwenye somo lililopita, public static void main string use. Utaweka mabano haya, utatanua kwa ajili ya kuandika kodi zako hapa katikati. Unaandika kodi zako hapa katikati. Kodi zote zinakaa ndani ya main class. Kwa tunataka kuperform kitu chochote tunaweka ndani ya main class, ndani ya main method hii. Tulikuwa tumejifunza kuhusiana na variables, tulisema kwamba tukawa tunajaribu kuandika variables. Kwa mfano tuna int umri sawa sawa na 5, labda miaka 5. Tukasema tunaweza tukawa na float labda mgao, au umegawanya namba au umegawanya vitu fulani ukapata namba yenye nukta nukta. Sasa hizi hapa ndio zitakuwa ni data type. Kuna int hapa, hii hapa ni data type. Kuna hii float ni data type ambayo tulielezana kwenye variable, na hizi ndio data type tunazokuwa tunazizungumzia. Kumbuka tunajifunza somo hili, tunajifunza Java kwa ajili ya kufanya development ya mobile app. So lazima uzingatie hicho kitu. Tunajifunza ili kwa ajili tupate uelewa wa Java utakao tusaidia kutengeneza mobile app. Ndio vitu ninavyovigusia hapa. Kwa nini kudokeza kitu kimoja baada ya kingine, na sasa nimefika kwenye data type. Kwa data type ndio nimekueleza hivi, hizi zilizokuwa tunasema ni variable, kwamba hapa tunasema hii hapa ni type. Kwenye syntax ya variable tulisema inaanza na type, inakuja variable name, inakuja sawa sawa, inakuja value, kisha na terminate. Sasa hapa tulikuwa tunazungumzia type, hii hapa ndio data type, huku inaitwa ni data type. Na data type zipo za aina mbili, zimegawanyika katika sehemu mbili. Kuna aina ya data type inaitwa primitive data type. Hizi ni data type ambazo mara nyingi ni zile zote, ni zile data type zote. Primitive data type ni zile data type zote ambazo zina herufi ndogo ndogo. Kwa mfano Kwa mfano kuna int, kuna char, kuna float. Ni muhimu kujua hii kwa saizi. Kuna boolean. Hizi ndio primitive. Ndio primitive data type. Lakini vile vile kuna aina nyingine inaitwa non primitive data type. Ni zile ambazo, hizi ni data type ambazo zinaanza na herufi ndogo mwanzoni. Yaani hizi data type ambazo mwanzoni zinaanza na herufi kubwa. Kwa mfano kama ukiangalia string data type, ukija ukiangalia array ambayo tutazungumza ni kipengele kipya tumekitaja kwenye mfululizo wa somo letu hili, tutakiangalia kwa mbele kinamaanisha nini. Lakini vile vile kuna class, hizi ni primitive, hizi ni non primitive data type. Tumeangalia kuhusiana na data type. Unachotakiwa kujua kwenye data type hapa ni kwamba kuna primitive na kuna non primitive data type, na vile vile unatakiwa kujua kwamba data type inatusaidia kwenye kutengeneza variables. Kwa maana unapotaka kuandika variables lazima uangalie ni unataka uandike variable ya aina gani. Kama ni namba basi utaweka int. Kama ni maneno basi utaweka string. Kama ni maneno basi utaweka string. Kama ni maneno utaweka string. Hicho ndio unachotakiwa kukijua. Cha muhimu kingine ni primitive data type. Unatakiwa ujue kwamba hizi data type zote ambazo zinaandikwa kwa herufi ndogo zinaitwa primitive data type. Nani primitive data type ni zile ambazo zinaanza na herufi kubwa. Ukiangalia string hapo imeanza na S kubwa, ukiangalia an array imeanza na herufi kubwa, na class yenyewe kama inakuwa inaanza na herufi kubwa. Kwa maana kwamba unaweza ukajitengenezea data type ya kwako wewe. Kama ukibobea Java unaweza ukajitengenezea data type ya kwako. Hili hapa ni somo fupi, lakini kipengele cha kukumbuka katika programming. Lazima ukumbuke hichi kipengele kwa sababu ni cha muhimu. Tunaenda kwenye kujifunza kitu kingine. Nataka kufundisha kuhusiana na Java operators. Operators kwenye Java hutumika kuperform operation mbalimbali za variable na value. Tutaperform operation mbalimbali kwa kutumia hizi operators. Na ukikumbuka kwenye, na kama hujaelewa maana ya variables, unaweza ukarejelea tulijifunza kuhusiana na variables, ukaangalia variable tulisemaje kuhusiana na variables. Sasa tukaangalia hapa mfano hapa. Tunaenda kuendelea hapa hapa, tulisema tutaandika kodi zote ndani ya main method. Nitafuta hizi hapa, tulikuwa tunazungumzia data type, tunazifuta. Kwa hiyo tutaendelea na kipengele cha operators. Operators. Kwa mfano alama ya kujumlisha ni operator na tunaweza kuitumia kujumlisha value mbili. Kwa mfano naweza nikaandika hapa int x labda sawa na int x sawa na 100, nikasema int y sawa na 50. Tukija kuprint hapa tunaweza tukaprint, tunaweza tukaangalia tukaandika hapa result.
X kujumlisha y na terminate. Tuweze kuprinti majibu hapa tuone kama inakujaje. Result, run project yetu tuone kama inakujaje. Run file. Utaona hapa imeprint 150. Kwa hiyo imefanya kazi. Kwa sasa tunajifunza kuhusiana na operators. Kujumlisha ni operator ambayo inatumika kujumlisha value mbili. Unaweza ukatumia alama ya kujumlisha vitu kwenye Java kama hivyo hapo. Kitu cha msingi kukumbuka kwenye masomo yanayokuwa nakufundisha, utakuwa kufahamu kwamba tunajifunza hii Java ili tusiwe wageni kwenye kutengeneza Android apps. Hatujifunzi Java ili kutengeneza, yani hatujifunzi Java ile kwamba tunajifunza Java. Kwa sababu tukijifunza Java kiundani kabisa tutatumia muda mrefu. Kwa hapa najaribu kukuelezea vipengele vya muhimu ambavyo vitatusaidia kwenye kutengeneza mobile apps. Ndio kitu cha msingi. Kwa hapa tumejifunza kuhusiana na data types, tumemaliza, tumekuja operators, nimekwambia kama hivyo zipo operators hapa, kujumlisha ikiwa aina mojawapo ya operators. Na kwenye Java operators zimegawanyika kwenye makundi mengi sana. Mengi sana. Kuna makundi kama sita hivi. Yapo makundi kama sita. Ukija kwenye Java hapa, nikafungua notepad yangu. Ukija kwenye Java kuna operators za aina nyingi sana. Zipo kama sita. Kuna arithmetic, kuna arithmetic operators, kuna assignment. Tutakuja kuangalia maana moja moja. Kuna comparisons, kuna logic operators, kuna bitwise operators. Ndio hizo hapo. Tukija kuanza na arithmetic operators, hizi ni hutumika hasa kushughulika na hesabu za kawaida. Na arithmetic hizi hapa, arithmetic hizi zinatumika kushughulika na herufi za kawaida na ni hesabu za kawaida. Kwa mfano tuna kujumlisha, kwenye aina kuna kujumlisha, tuna kutoa, ni zile operators za kawaida tu. Tuna kuzidisha, tuna kugawanya nayo ipo hapa, lakini vile vile kwenye programming inaongezeka na operators moja inaitwa modulus. Kujumlisha kama unavyofahamu hutumika kujumlisha value mbili, kutoa kama unavyofahamu kutoa inatumika kutoa value moja kutoka kwenye nyingine. Alama ya kuzidisha hutumika kuzidisha value. Alama ya kugawanya hutumika kugawanya value moja na nyingine. Lakini modulus ni operator ambayo inatumika kuonesha namba inayobaki baada ya kugawanya namba fulani na namba fulani, ile value inayobaki ndio modulus yenyewe inayoonyesha. Kwa mfano kama unagawanya, unataka ugawanye 10 kwa 2, ukigawanya ukisema 10 modulus 2 maana yake itakuletea 0, lakini ukisema 10 modulus 3 itabaki 1.
Kwa sababu 10 ukigawanya kwa 3 inabaki ile moja. Ndio hicho. Ndio inavyofanya hivyo. Lakini kuna increment. Kuna kitu kingine kwenye programming kinaongezeka. Kuna operator nyingine inaitwa increment. Ni hizi zinakuwa jumlisha mbili zimepangana. Hii hapa yenyewe hutumika kuongeza value moja kwenye variable. Yaani kwa mfano kama variable yako value ilikuwa ni 9, uka increment hivyo maana yake inaongezeka inakuwa 10. Lakini kuna decrement. Decrement hutumika kupunguza value moja kutoka kwenye nyingine. Kwa mfano kama ulikuwa na 10 uka decrement, maana unataka inakuletea 9 na alama yake inakuwa kama hivi. Tunakuja tuangalie assignment operators. Assignment operators. Assignment operators hizi hutumika kusaminisha thamani kwenye kitu, yani values. Na kwenye mfano tunaweza tukachukua mfano hapa. Assignment operators ni zile zinatumika kusaminisha kitu kwenye kitu. Kwa mfano tunaweza tukaja hapa kwenye programu yetu hapa, na kusema kusaminisha kitu kwenye kitu. Kwa mfano tuchukulie tuna int x sawa sawa na 56, tu terminate, imeleta hela kwa sababu x tumeitumia kule. Labda tuseme a sawa sawa na 56 hapo hivi. Hapa tumetumia assignment operators. Ni ipi? Ni kama hii hapa sawa sawa. Tumetumika kusaminisha kwamba 56 tumesaminisha kwenye a. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa assignment operators. Na zipo nyingi, sio sawa sawa tu. Kuna alama ya sawa sawa, lakini kuna nyingine hii hapa ambayo tutafahamu matumizi yake huko mbele. Lakini kuna nyingine hii hapa in other terms. Lakini kuna nyingine hii hapa. Lakini kuna nyingine hii hapa. Na nyingine nyingi zaidi ambazo tutajifunza huko mbele. Hii hapa ndio zinaitwa assignment operators. Kama inavyofanya kazi sawa sawa na hizi zinafanya matumizi yake mengine. Ukiingia Google ukasearch assignment operators utakuta amekufundisha kuhusiana na assignment operators. Unaweza ukafanya program ndogo ndogo. Unaweza ukafanya program ndogo ndogo kuangalia hizi zinafanyaje kazi. Kitu cha msingi tunachojifunza hapa, kumbuka mimi nakufundisha programming ili wewe uweze kutengeneza software. Kwa nakufundisha programming, ujuzi wa programming ambao utakusaidia wewe kutengeneza mawazo, kugeuza mawazo kuwa project, yani kutengeneza mawazo kuwa program halisi. Kwa hiyo sasa habari ya kwamba wewe utachimba Java kwa kiwango gani unachokitaka wewe, hapo utakuja kuchimba kwa sababu utakuwa umeelewa kabisa kwamba kwenye Java kuna kitu kinaitwa arithmetic operators. Hii hapa inafanya kazi na masuala ya hesabu. Kuna assignment operators, hii hapa inafanya kazi kusaminisha vitu. Kwa mfano sawa sawa inatumikaje? Kwamba nina value A nataka niipe thamani, lazima niweke A sawa sawa na kitu fulani, kama inavyotumika sawa sawa kama kawaida. Lakini kuna Java comparison. Hizi ni operators zingine inaitwa comparison operators. Hizi hutumika kulinganisha thamani mbili au vitu. Kisa vitu make variable. Na hii ni muhimu sana katika programming, kwani itakusaidia kutafuta au kupata majibu na kisha kodi zako zikafanya maamuzi. Hii inasaidia sana kodi kufanya maamuzi yake kwenye programu yako. Kwa hiyo umeandika series ya kodi, unataka baada ya kitu fulani zifanye maamuzi fulani. Hii hapa inasaidia sana. Na return value ya comparison huwa ni kweli au sio kweli. Ndio kitu cha msingi unachotakiwa kuzingatia. Kumbuka tuko kwenye comparison operators. Tuweze kuangalia mfano hapa, turudi kwenye programu yetu hapa kabla ya kuandika chochote. Let's say tuseme mfano tuna tafute hapa. Tuseme tuna int x sawa sawa na 10, tukaja int y sawa sawa na 20.
Inakujaje hapa comparison? Kwa mfano tunaweza kuandika mfano kama huu hapa, lakini tunaweza tukatumia hapa comparison operator, tuweka hapa system out, tuangalie majibu. Ninavyokuambia kwamba comparison yenyewe return value yake ni true au false. Kwa maana kama statement, kwa maana kitu ulichokisema kama ni kweli itakuletea true, kama ulichokisema sio kweli basi itakuletea false. Kama hivi hapa system.out.print. Tutaka tujaribishe sasa, je, x ni kubwa kwa y? Tujaribishe statement tuone tunapata majibu gani. Hii hapa imekuja false kama ulivyoona hapa imekuja false. Build success, lakini imekuja false. Kwa nini imekuja false? Imekuja false sababu hata ukiangalia tumesema x ni kubwa kwa y, kitu ambacho sio kweli. X ni 10, y ni 20. Kwa hiyo 10 haiwezi kuwa kubwa kuzidi y. Lakini tukija tukisema kwamba labda y ni kubwa kwa x, alafu tukasave project yetu hapo tukarun run file, utakuta inakuja true kwa sababu ni kweli 20 kubwa kwa 10. Kwa kitu vitu kama hivyo. Na assignment eti assignment hizi comparison operators zinaweza nikakuorodheshea hapa. Huwa kuna hii hapa sawa sawa, huwa kuna hii hapa sio sawa, na hii ni kwamba sio sawa, is not equal to. Hii hapa ni inafahamika kubwa kuliko, hii hapa inafahamika ndogo kuliko, hii hapa nyingine inafahamika ni kubwa au ni sawa na hii hapa inafahamika, hii hapa inafahamika kwamba ni kubwa au sawa na, ni ndogo au sawa na, kama hivyo hapo. Hizi ndo comparison operators, lakini kuna logical operators. Kuna kipengele kingine cha logical operators. Kuna kipengele cha logical operators, logical operators. Najaribu kukudokezea hapa ili kwamba tukianza habari ya software development, tumezamia kudevelop kiprogram fulani, ninavyokuwa na kuambia kwamba tunatumia hapa, tunatumia comparison operators, au ukashangaa tumetumia hii alama, ukashangaa kwenye project yetu tumeandika hivi hapa, unabaki unashangaa. Kwa hiyo tukiandika moja kwa moja kundi kwa kusema ni comparison operators, tumewahi kujifunza kuhusiana na hii kitu. Kwa hivyo hiyo ndio utajikuta unajifunza Java, unaiva, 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 kwa sababu huwezi ukajifunza kwa theory. Programming language huwezi kujifunza kwa theory, lazima uwe unatumia, lazima uwe unatumia. Na huwezi ukapata nguvu ya kutumia bila kutengeneza project hizi. Ndio maana unakuta mwingine anachoka kwa sababu kujifunza Java peke yake tu inachosha. Unakuta unatengeneza tu viprogram vidogo vidogo, unaandika tu system.print.nini, unakuta havikuridhishi. Mwisho wa siku unatamani utengeneze project ambayo inakuwa inaweza kufanya kazi na watu. Kwa mfano mtu yuko dukani anataka kuhifadhi taarifa za wateja, anataka kuiweka rekodi za bidhaa zake, anafanyaje fanyaje akiwa na Java. Basi hivi vitu ndio mtu unaweza ukapata hamasa ya kujifunza Java, unaweza ukapata hamasa ya kupiga mazoezi na Java. Na ili kupiga mazoezi na Java lazima uwe na introduction kama hii hapa, lazima uwe na utangulizi wa Java na ndio uje uitumie kutengenezea programu yako ambayo umekuwa umeizamilia. Tutakuja hii kitu kingine hapa, tumesema kuna logical operators. Kwenye logical operators tuna alama kama hii hapa. Hii alama inamaanisha kwamba and.
Inaitwa logical, yaani yenyewe tu inaitwa logical. Hiyo hapo. Hii inaitwa logical, na hii hapa inatumika kulinganisha statement mbili. Maana yake yenyewe ita return true kama tu, yaani ukisema kwanza hii hapa, kwa mfano tuje kwenye hapa hivi. Kwa mfano hapa tuje tuitumie hii hapa uone inavyotumika hiyo logical and. Tunatumia logical and, logical and. Operators inaitwa logical and, ambao ndio alama yake ipo hivi. Nataka tuitumie hapa. Kwa mfano tuna int x sasa na 10, tuna int x sasa na 10 hapa, tuna int y sasa na 20. Tuko tu perform hapa action. Tuseme int, tuandike herufi gani? Int u sawa na x 2 2 2 2, au tutumie boolean. Boolean rs result sawa na y x ni labda x ni kubwa kuliko y. Tunakuja boolean, na hii ndio kazi ya boolean. Boolean inahifadhi majibu ambayo inahifadhi value ambayo ina majibu mawili tu. Labda rs1 sawa na y ni kubwa kwa x, au tumepata value mbili hapo. Tumeshatengeneza variable mbili, tumetengeneza variable mbili, tuna rs, tuna rs1, lakini hizo zimehifadhi value ambayo ni kweli au sio kweli. Kwa mfano rs hapa itakuwa, kwa mfano kama hapo naona hii hapa tuje kuangalia wenyewe hii hapa kwamba x ni kubwa kwa y, hii hapa sasa na false. Kwa tunajua kabisa hapa ni false. Ngine tuangalia hapa y ni sawa na y ni kubwa kwa x, hii hapa ni ndio. Kwa hapo kuna true. Kwa moja kwa moja hii hapa rs imehifadhi false, hii hapa imehifadhi true. Kwa hiyo ukija hapo ukasema uprint rs and na print rs and rs1, tuone majibu. Tumeandika R1 R1. Tunaweza kuprint kitu hiki tuone majibu, kwa sababu kwenye documentation yetu hapo tumesema kwamba logical and yenyewe ina return true kama statement zote ni kweli. Kwa hiyo kama hii hapa ni kweli, kama hapa ni true na hii hapa ni true, basi jibu litakuwa true. Tujaribishe hii hapa. Run file. Kama unavyoona nimekuja false. Kwa nini imekuja false? Kwa sababu hii hapa ni false na hii hapa ni true. Vipi nikisema rs and rs tena and rs, nikirun project yangu nategemea itakuja true kwa sababu zote ni true. Imekuja false. RS ni false hapa. Imekuja false kwa sababu tumechukua RS ni false, kwa zote ni false, imekuja false. Tukija tukichukua R1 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 R1, chukua hii hapa, hii hapa na hii hapa. Na run project yetu tuone program yetu inasemaje.
Imeandika true kwa sababu zote ni kweli. Kwa hiyo sasa tunajifunza hizi operators. Kwa mfano kama hapo, hii hapa logic operators ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu vile vile kitatusaidia kodi kufanya maamuzi kwa kuangalia taarifa za mtumiaji. Kama hiki ni kweli, hiki na hiki ni kweli, basi ifanyaje? Kama hivi na hivi ni vipi, ifanyaje? Hizi zinaitwa logic operators. Kuna nyingine inaitwa logical or. Kuna nyingine inaitwa logical or. Alama yake ni hapa. Hii hapa ni logical or. Hii hapa yenyewe ina return true kama statement moja ni kweli. Kwa hiyo kama statement moja ni kweli, yenyewe ina return true. Kuja kuangalia hapa kwenye mfano wetu hapa. Kwa mfano tumeandika RS. Tuandika hapa RS kwa RS1. Tunajua moja ni false, nyingine ni true. Je, majibu yatakujaje? Tuweke logical or. Run file. Kwa hapo tunapata true kwa sababu moja ni kweli, nyingine sio kweli. Hiyo inaitwa logical or. Lakini kuna operator nyingine, kuna logical operator nyingine inaitwa is not, logical not. Yenyewe inaandikwa hivi. Hiyo alama ya mshangao inaitwa logical not. Hii yenyewe hii, yani yenyewe hii hapa yenyewe inageuza majibu. Kwa mfano kama majibu ni sio kweli, inafanya programu yako ilete majibu ya true kwa majibu sio kweli. Kwa mfano tuchukulie hapa tuna value moja, tukianza hii hapa tunajua hii hapa ni false, RS tunajua ni false, lakini tukianza na hiyo alama ya mshangao tukaiandika hapa tunajua ni false, utashangaa imekuja true. Tulani project yetu hapa tunajua kabisa hiyo ni false, lakini huku itakuja true. Umeona huku imekuletea true wakati kule ni false. Kwa ndio kazi ya hiyo alama. Lakini hapa nyingine alama tunajua ni true, lakini yenyewe tukiiandika hapa inakuja false. Alama. Kwa hiyo inageuza majibu, ndio kazi yake kubwa hiyo operator. Inaitwa logical not. Kama tumegeuza majibu false wakati kule ni true, kama ulivyoona. Lakini kuna kipengele kingine hapa tuangalie. Tulikuwa tumeongelea sana habari ya string huku mwanzoni. Habari ya operators tuishie hapo. Kama unataka kujifunza zaidi kuhusiana na operators, unaweza ukaingia kwenye Google yako, unaweza ukaingia kwenye material mbalimbali ukajifunza kwa Java operators. Utazikuta zipo nyingi, mifano yako utaikuta iko mingi. Kikubwa tu unajua kutengeneza program ya Java na kufanyia mazoezi kama hivi. Kitu ambacho nimefundisha kwenye kipindi kilichopita. Nimefundisha jinsi gani unaweza kutengeneza class yako, jinsi gani unaweza kutengeneza main method, jinsi gani unaweza kuandika program zako hapa katikati. Ukiingia kwenye Google utakuta kuna vitu kama hivi. Ukikuta umekuandikia kodi fulani, ujue lazima uzirani ndani ya main class. Hapo ndio zitakuletea majibu. Kama kunakuwa na shida unakutana nayo huko, mawasiliano yangu yapo kila mahali, unaweza ukanitafuta nikakusaidia muda wowote na wakati wowote. Tunaweza kujifunza hapa kuhusiana na string. Tulikuwa tumezungumzia sana habari ya string, tumekuwa tumezungumzia sana kwenye kipindi cha kwanza, kwenye kipindi cha pili, hata leo tumezungumzia kidogo string hapo kwenye data type. Tuangalie string kwenye Java. String kwenye Java hutumika kuhifadhi au kushikilia thamani ambazo ni maneno, yaani text. Kwa Kiingereza tunasema text. Yenyewe inashikilia maneno. Kuja tutafuta kodi hizi. Tuandika hapa string kwa sababu tutajifunza string. Yenyewe hutumika kushikilia maneno. Tulizungumzia hapo mara nyingi. Na kama unakumbuka kwenye video iliyopita ile ya pili, kwenye somo lililopita la pili, tulikuwa tumeandika kitu kama hivyo. Tulikuwa tunatengeneza variable ya jina. Tukasema variable ya jina labda alpha, omega, alpha na terminative.
Nilikuwa nimekuambia kwamba hii hapa ni variable name, nikawa nikwambia hii hapa ni data type aina ya string, lakini hapa nikawa nimekwambia kwamba ni ndio string jinsi inavyoandika, kwamba hii hapa inatumika kama unataka kuandika variable ambayo inabeba maneno, ambayo value yake ni maneno. Ndio nilichokuambia kwenye video iliyopita. String yenyewe inakuwa inajumlisha mfululizo wa herufi. Kama unavyoona hapa kuna A, kuna A, kuna A, kuna L, kuna P, kuna H, kuna A. Yenyewe na print mfululizo, yenyewe inashikilia mfululizo wa herufi, mkusanyiko wa herufi ambazo zinakuwa zimezungukwa na hayo mabano ya funga semi na fungua semi. Kwa hiyo kuambia kwamba utengeneze string, basi unaandika kitu kama hicho hapo, unakuwa umeshatengeneza string value. Na kwenye Java string kama unavyoiona string, tutasema string tunaitoa wapi? String kwa nini tunaisema string? String ni yenyewe ni object. Ni object ambayo imetengenezwa, ipo ndani ya Java. Pale unapokuwa unatumia Java compiler, ukiandika string, compiler inakuwa inaelewa Java ni nani. Maana aliyetengeneza Java programming language, aliyetengeneza lugha ya kompyuta ya Java, alitengeneza na hiyo object ya string ambayo kazi yake ni kushikilia maneno, kushikilia values za text. Na kitu kingine cha kuzingatia, kwa kutumia string tunaweza tukafanya operation mbalimbali. Kwa kutumia string tunaweza kufanya operation mbalimbali. Nikisema object, ninaposema object maana object inakuwa na vitu mbalimbali. Ninaposema object maana ni kitu. Kwa mfano tuseme labda tuchukulie mfano wa kawaida wa kibinadamu. Ninaposema object, nikisema gari lazima mtu upate swali kwamba ni gari gani. Kwa unaposema Toyota ni object ya gari, yani yenyewe ni gari, ni object ila ni gari. Unaposema Suzuki nayo ni object ambayo ni gari. Unaposema sijui Land Cruiser nayo ni object, nayo ni gari. Lakini kila gari inakuwa na sifa zake ambazo zinafanya hizo zitofautiane. Kwa hiyo unaposema string nayo ni object, ni object ina sifa zake. Ina sifa zake. Yaani kuna vitu fulani inaweza kuvifanya ambavyo object zingine haziwezi kufanya. Kwa mfano aliyetengeneza Java programming language, aliyetengeneza lugha ya kompyuta Java, alipokuwa anatengeneza string, alitengenezea ndani, aliiwekea uwezo fulani. Kwa mfano kama hapa umeona tumeandika string jina. Tunaweza tukahesabu hizi herufi moja moja, tukapata ziko ngapi. Tunaweza tukahesabu hizo. Kuna method ambayo imetengenezwa na Java kwenye hiyo string object kwamba inaweza kuhesabu mfululizo wa herufi zako hizo ikazihesabu. Kwa mfano kama tuna moja, tuna A moja, tuna L mbili, tuna P tatu, kuna H ni 4, A ni ngapi? A ni 5. Tunaweza tukajua ziko ngapi kwa kutumia method ambayo ameitengeneza. Kwa mfano naweza kaja kaandika hapa system, naweza kusema system.out.print, naweza nika print hizo ziko ngapi. Kwa mfano naweza kusema jina tayari ni string, hili jina ni string, ndio ile hapa jina ni string. Lakini tunaweza tukaangalia hilo jina limebeba ni vitu viko vingapi, tukaandika dot. Kwanza kwa default yako yenyewe IDE yenyewe inajua kabisa kwamba Java kwanza inakuja kukwambia hapa, ukiangalia utaona inaandika java.lang.string. Maana hapo hivi vitu vinatoka kwenye class ya string. Tunaelewa hivi vitu ambavyo tutavijifunza kwa mbele zaidi, lakini kwa sasa tujali kilicho ambacho tupo kwenye kipindi sasa hivi hapa. Tunataka tuangalie urefu wa string yetu. Kwa kuna method inaitwa length. Hiyo Java string ambayo ni object ina ndani ina sifa, ina function ambayo inafanya kazi ya kuhesabu maneno. Kwa mfano kama hapa tutahesabia, tumesema hapa ziko 5.
Herufi zetu ziko 5, si ndio? Je, tuone majibu ambayo majibu yatakuja majibu gani hapa. Sasa project yetu tulani fresh. Majibu yamekuja 5 kama unavyoona. Hii hapa 5 imekuja 5 hapa kama ulivyoona. Na imekujaje? Nimekueleza hapo inakujaje. Kwa hiyo hapa length ni method ambayo inapatikana ndani ya string na inafanya kazi ya kuhesabia maneno kwenye string yako imebeba maneno mangapi. Kwa hapa hata ikitokea nimeongeza hapa, labda nimeongeza vitu ambavyo havieleweki hapa, yenyewe itahesabu tu, ndio kazi yake. Nimeona hapa nimekuja na run file, itakuja itaniambia 26, japo mimi sijahesabu kule. Ni 26 imenihesabia hivyo vitu. Lakini utakuja uzingatie kitu kimoja hapa, tumetaja swala jipya hapa, tumesema method. Tunaposema object, tumesema string yenyewe ni object na imetengenezwa pamoja na Java, imekuja pamoja na Java. Aliyetengeneza Java aliitengeneza. Kwa hiyo tunaposema object, chukulia mfano ni mtu, chukulia mfano mtu ni object. Tunaposema object ina method, chukulia kama vile mtu ana viungo vya kufanyia kazi, viungo vya kufanya kazi mbalimbali. Mfano kwa mtu tunaweza kusema mkono, na mkono unafanya kazi ya kushika. Mdomo, mdomo unatumika kutamka maneno. Miguu, miguu inatumika kutembea. Kwa hiyo hii object ya string nayo ina method. Kati ya method ilizonazo ni pamoja na length. Length inafanya kazi ya kuprint idadi ya maneno ambayo string inashikilia hiyo variable yako. Kama ilivyo mkono unafanya kazi ya kushika, na hata string yenyewe ni object. Kama ulivyo object, ulivyo mtu ni object, una mkono unashika, basi hata string yenyewe ina method, aliwekea method ya kuprint. Na sio hiyo tu, hiyo ina method nyingi. Ukiingia kwenye Google yako ukaandika string methods, ukaandika Java string methods, kwenye Google utaona kuna method nyingi sana ambazo zinatumika pamoja na string. Kwa mfano hata ukija ukiangalia hapa, unaona tukiweka nukta hapa zinakuja mavitu kibao. Hizi zote hizi ni method zipo ndani ya object ya hivi vyote unavyoona hizi. Ukishaweka nukta zinakuja method zake. Si umeelewa kidogo? Tutajifunza zaidi kuhusiana na method kwa saizi, usijali na usiogope. Nikikwambia ukagoogle kitu, maana utakiwa ukakigoogle, kwa sababu mimi sitakufundisha kila kitu hapa. Mimi nimetarget kukufundisha Java itakao kusaidia kutengeneza software, kwa sababu ukishajua kutengeneza software utapata kiu ya kujifunza Java zaidi. Kama ni mimi utanirudia kwa speed sana, lakini nikisema kipindi cha Java kiwe kirefu kitakuchosha, utajikuta huna hata hamu ya kujifunza software development. Sasa ili upate raha, najaribu kukudokezea vipengele vya muhimu ambavyo utakuja kuvitumia kwenye kufanya software development. Ili ukisha kuwa umeanza software development, unaweza tu ukapata kazi, ukashangaa tu umepata kazi, au ukashangaa umepata jinsi namna unajiamini, ukajikuta unasema naweza kutengeneza software ya kufanya hivi na hivi, mtu akatamani akasema nitengenezee, ukatengeneza ukapata hela, ukabaki unashangaa mwenyewe kwamba nimeweza. Kuna somo lingine hapa tujifunze, kuna kipengele kinaitwa string concatenation. Hii ni nadharia ya kuunganisha string kwa namna mbalimbali. Alama ya kujumlisha katika somo hili inaweza ikatumika katika string, inaweza ikaziunganisha string, inaweza ikaunganisha string moja na nyingine, na hicho kitendo ndio kinaitwa string concatenation. Yaani unachukua string unaunganisha string. Unaunganisha kivipi? Tuje tuangalie hapa mfano kwenye programu yetu. Tunafuta hizi habari, tunazifuta, tunakuja kutengeneza hapa string, au tunaandika string first name, jina la kwanza sasa na string labda ni Jiku. Jina la pili string String jina la mwisho, jina la mwisho, jina la mwisho sasa na labda teach na terminate hapa. Tunasema kwamba tunaweza kuunganisha string mbili. Hapo tumeshatengeneza string mbili, jina la kwanza na jina la pili. Tunaweza kufanya string concatenation kwa kutumia alama ya kujumlisha. Tunaifanyaje? Tunakuja tutaandika system, tutatumia alama ya kujumlisha. Kumbuka kule tulisema kujumlisha inajumlisha namba, lakini vivyo unaweza kutumia alama ya kujumlisha ku concatenate, kuunganisha string zako. Print, then nikaandika hapa jina la kwanza, katumia alama ya kujumlisha jina la mwisho, jina la mwisho. Save project yako, nikija kurun hapa inakuja kitu gani? Inaleta error hapa, ni sauti. Save project yako, utakuja utarun file yako, utarun project yako, file program yako ndogo hii hapo utairun. Subiri majibu, imekuja imekutengenezea Jiku Tech. Ukumbuke hapo tumetengeneza string mbili, lakini tumekuja kuunganisha hapa kwa kutumia alama ya kujumlisha. Ni kitu ambacho unatakiwa kuzingatia. Hiyo inaitwa string concatenation. Tunawezaje kufanyia kazi Java numbers na string? Tunawezaje kufanyia kazi? Naweza kukupa hoja moja hapa. Lugha ya Java hutumia alama ya kujumlisha, kujumlisha namba na kuunganisha. Kwa kuna swala la kujumlisha afu kuna kuunganisha, ambapo namba hujumlishwa na string. Namba hujumlishwa na string huunganishwa. Kwa kwenye namba tukitumia alama ya kujumlisha tunakuwa tunajumlisha namba, au tunakuwa tunafanya kitendo cha kujumlisha. Tukitumia alama ya kujumlisha kwenye string tunakuwa tunaunganisha. Na kama utajumlisha namba mbili basi majibu yatakuwa ni namba. Kama utaunganisha string mbili jibu litakuwa ni muunganiko wa string. Si unanielewa hichi kipengele? Tuje kwenye mfano. Tuje kwenye mfano. Hapa tumeunganisha string mbili, tumepata jibu limekuja ni string ambayo imekuja Jiku, imekuja Jiku Tech. Ikitokea ni namba sasa. Ikitokea ni namba. Ikitokea ni namba labda x 10, x 10 labda int. Usishangae kama video unaiangalia uelewe int inaandika kitu gani, rejelea video ya pili au rejelea tulijifunza habari ya data type. Tukawa tumeorodhesha pale data type mbalimbali, na vivyo unaweza ukagoogle data type. Hiyo int ni data type, unaweza kuangalia maelezo yake. Hapa sawa sawa na 20 kisystem, tukiprint hapa print, tukitumia kwa kutumia alama ya kujumlisha hapa tutakuwa tumejumlisha namba mbili kama tulivyokuwa tumezungumza awali. Tu run project yetu, run file, imeleta 30. 10 kujumlisha 20 ni 30 kama unavyofahamu. Lakini sasa hapo ingine hapo unaweza ukaja hapa ukaandika string x, kumbuka nayo hii ni namba, ukaandika 10 10, kwa sababu tumeweka ndani ya hizo quotes itakuwa treated kama yenyewe, itakuwa treated kama string kwa sababu tu ya hiyo quote inatumia kama hiyo string Y2 sawa na labda 20. Print ln. Hapa tutazungumzia x1 tajumlisha na x na y1. Tuone majibu yatakao kuja. Oh, y2 y2. Tuone majibu yatakujaje hapa. Run file. Kwa hiyo tujumlisha 10 kujumlisha 20 ikaja 30. Hapa tumeunganisha 10 na 20 imekuja hivi hapa. Kwa tumeunganisha string mbili kama ulivyoona, safi kabisa. Kwa leo kipindi kinaishia hapa, tukutane katika kipindi kingine ambapo tutaenda kujifunza kuhusiana na control statement. Tutajifunza kuhusiana na control statement, tutajifunza masuala ya if, kama ni hivi basi fanya hivi, kama sio hivi basi fanya hivi, kama ni hivi na hiki ni hivi basi fanya hivi. Tutajifunza kuhusiana na masuala, tutajifunza control statement kwenye kipindi kinachofuata ambalo ni somo la muhimu sana. Ujiandae vizuri kiakili kwa ajili ya kujifunza somo hili. Nikutakie wakati mzuri na tukutane kwenye kipindi kingine.